Na ikaambiwa usijaribu kuongea hapa. We don't give demons room here. Don't speak here.
Usinene hapa, usiongee hapa.
Lose the soul, the body and the spirit.
Achilia nafsi, roho na mwili pia.
Msichana akasalimiwa. Akasalimika. Wanjiru, uko sawa? Kwani huku ni wapi? Mtoto akaanza kulia. Kwani huku ni wapi? Kwani huku ni wapi? Brethren. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea story ya wakati airtime ilikuwanga ya mwisho ni 250. Mnaelewa what I'm talking about?
Amen.
Si mnaelewa hiyo miaka kulikuwanga hakuna airtime ambao
Yes.
na tulikuwa matajiri kweli. Maana nilikuwanga naweka airtime ya 250. Airtime na mimi ni mtu hutumia simu. She's a witness. Airtime ya 250. Safaricom waliona credit ya chini ni 250, walikuwa wamekata class. Kwa hivyo wote tulio na masimu hapa ni matajiri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Airtime ya 250. Mnaelewa ni miaka gani? Unajua sasa msichana ameanza kutukumbusha namba za wazazi. Amekumbuka the difference is good. Akatoka nao.
Ukombozi ni mzuri.
Ati kupiga wazazi wake nao wanaishi kule Kongo. Walikuja hapa wamedrive, wakakuja wakafika.
Amen.
They blessed the man of God. The man of God unataka tukupe nini sasa? Unataka we wapendwa, si mtafute Mungu. Wacheni kutafuta mali.
Oh yes.
Wacheni kutafuta. The solution is within you. You need to carry the power.
Suluhu iko beba nguvu.
You yourself, you need to become an altar.
Wewe mwenyewe fanyika madhabahu.
When you become an altar, things begin to follow and look for you.
Ukifanyika madhabahu, vitu vitaanza kukufuata na kukutafuta. Amen.
The man of God hakuitisha gari ama shamba. Kwanza alikuwa anasema siitishi shamba jameni, huyu mzee. Siitishe wa watu na naona wako na pesa. Si wangewaambia tu watununulie hii shamba. Maana walikuwa tayari broken. Kumbe kuna mahali shetani anafikishanga mtu mpaka kutoa si ngumu. Kuanzia leo usikubali kusukumwa kwa ukuta na pepo ili utolee Mungu. Let it become a lifestyle because you yourself, you are an altar.
Wacha ikuwe mitindo yako, kwa sababu wewe fanyika kuwa madhabahu.
Become an altar. Man of God alisema mimi chenye nataka tu, sina mambo mengi, ni tushukuru Mungu, tusimame tushukuru Mungu.
Amen.
Tukasimama tukashukuru Mungu na niwakabidhie msichana wenu na mwende salama.
Amen. Amen. Amen.
Msichana akawa anafurahia.
Oh yes.
Yaani wale wazazi wakamnunulia man of God credit ya 500.
Amen.
500. Hii ilikuwa ni kama yani umepewa yani airtime ya mwezi mzima.
500. Amen.
Na tukawa tumefurahia sana. Kwanza kila mtu credit ya 500. Credit ya 500. Waendelee tu kuongea, wanataka fellowship ya kuongea.
Oh yes.
Yaani wapendwa, tumetoka level za fellowship, tunataka vitu na mali. May the Lord help us, because the moment you become an altar, men will begin to come looking for you in the mighty name of Jesus.
Wakati utafanyika kuwa madhabahu, watu watakuja wakikutafuta kwa jina la Yesu.
So I was saying this, an altar can be an individual.
Nilikuwa nasema hii, madhabahu inaweza kuwa ya binafsi,
An altar can be a place.
inaweza ikawa mahali.
An altar can be, in fact, a workplace.
Madhabahu yanaweza kuwa mahali pa kazi.
You can make your workplace to become like an altar.
Unaweza ukafanya mahali pako pa kazi kuwa madhabahu.
Hallelujah. Where people will come to look for solutions.
Amen. Mahali watu watakuja kutafuta suluhu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
That's why we also have what we call national altars.
Ndio sababu tuko na madhabahu ya kitaifa.
We can also have a national altar.
Tunaweza tukawa na madhabahu ya kitaifa
Or even a continental altar.
hata katika ile bara zote, madhabahu ya bara zote.
So many of us, I know we understand the importance of altars.
Wengi wetu najua tunaelewa umuhimu wa madhabahu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the living God. Give me some volume there.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Madhabahu nimesema inahitaji kuwa na moto.
Yes.
It must carry fire.
Lazima ibebe moto.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Many people understand the importance of altars, and they are so much faithful to ensure that their altars are burning with the fires.
Watu wengi wanaelewa umuhimu wa madhabahu. Wao ni waaminifu, wanahakikisha kwamba hayo madhabahu yanawaka moto.
There are fires that will come when we pray fervently before God.
Kuna mioto ambayo tutaomba kwa bidii kwa Mungu.
When Pastor Kitheka is praying, there is a certain fire that is being released.
Wakati mchungaji Kitheka anaomba, kuna moto fulani inaachiliwa.
When Carol is praying, there is a certain fire that is released. When Christine is praying, there is a certain fire is released.
Wakati Christine anaomba, kuna moto inaachiliwa.
When you Your house?
Muulize, uliomba kwa nyumba yako lini mwisho?
Na asikwambie maombi ya chakula.
Amen.
Just ask them.
Muulize tu.
When did you ever pray? Give God time for prayer in your house.
Je, wewe mara yako ya mwisho kuomba kwa nyumba yako ilikuwa ni lini?
Serious prayer.
Amen.
Ameinamia chini.
Amen.
Amen. Mwambie pokea neema. Mwambie inuka sasa maana umepokea neema.
Tuinuke kwa sababu tumepokea neema.
Mwambie pokea neema ya maombi.
Pokea neema ya maombi kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. So when you look it up in this scripture,
Tukitazama katika ile andiko,
while so many people maybe they have understood the power or the importance of fire of that comes through prayer,
wakati wengi wetu tumeelewa ile moto ambayo inakuja kupitia kwa maombi.
let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli,
Not all, in fact, not all that know
sio yoyote ambayo unajua
that watching,
ile ambayo iko macho,
I think watching is kukesha, right? Ombeni na kukesha, right? Yes. Not many know that watching is important on an altar.
sio wale wote ambao wale wanakesha, wale ambao wanajua, sio wote wanajua kwamba kukesha ni ya muhimu kwenye madhabahu.
Amen.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka kutembea na nguvu? Si tukutane hapa tuombe wapendwa.
Amen.
Na tukitana mkesha mnakuja ni kama nyuki, tunajaa hii nyumba tunaomba.
Amen.
Juzi tukijenga hapa ilikuwa usiku, kilabu pale kigonga muziki ingine. Wewe wache kuniambia ati pastor nini? Watu wa Kanju walikuja hapa. Kanju. Nikasikia wewe wewe, nikasema sifungui. Wewe saa hiyo nilikuwa nangonga na tindo hapa. Hii kitu ilikuwa mwenye alikorogea ile ilikuwa hapa, ilikuwa ngumu. Nilikuwa nangonga, wakaniambia, nikafungua kidogo. Kaenda pale kufungua hivi ni mzuri, ni vizuri. Uombe na ufunguke macho, uangalie, be alert.
Amen.
Kitu ikaniambia, unajua we are building an altar and the enemy
Na adui
may occasion anything to disrupt us.
anaweza akapanga lolote kuweza kuleta ile kutuyumbisha.
It is already late at night.
Tayari ni usiku wa manane, au ni akina nani?
Who are those? Ilikuwa inaelekea saa 8.
Amen.
Tukiwa hapa tu na wapendwa, nikaenda nikafungua kidogo. Wakaniambia fungua hapa. Nikamwambia hapana, sifungui. Wakaniambia oh, ufungui? Wakaingia kwa mfuko wakatoa simu. Nikamwambia saa ngapi mnataka nifungue? Nyinyi ndo akina nani? Mmoja akaniambia sisi tunatoka kwa Kanju. Hiyo tindo ndio imetuita. Nao nilikuwa nimegonga hapa. Kakitu kanalia, unagonga mawe inatoa vumbi. Unagonga mawe haitoi kitu. Kwa hivyo kanapiga kelele na hatutaki kapige kelele, manake pia kuna watu wanalala hapa chini. Lakini nao tunataka tujenge. Wakaniambia fungua hapa haraka ama. Nikamwambia sifungui, manake hata nyinyi sijui Kanju wanafanyanga kazi saa hii. Wakaniambia huwezi kutuuliza hivyo, maana sisi tumetumwa tufanye kazi na wewe hutatufundisha vile kunafanywa kazi. Na mimi nikawaambia, na mimi kama mchungaji nataka muelewe kwamba tumewaajiri, ni sisi tunawaombea, mnakuwa na nguvu na afya. Na sasa haiwezekani wakati tunaendelea kutengenezea Mungu mahali pa ibada na sisi tukasumbuliwa. Jamaa akarudi nyuma akaniambia, oh, wewe ni mchungaji? Nikamwambia, kwani unaangalia unaona nimevaa nguo vibaya ama unaona aje? Hiyo sauti ni ya nani? Akaniambia, mchungaji, fanya hivi. Tusamehe, wacha twende.
Amen.
Wacha twende. Wacha twende. Wewe mwingine akaniambia, lakini mbona ulikuwa unaleta ukali ya nini? Nikamwambia niko na mamlaka.
Amen.
Naongea kwa mamlaka.
Oh yes.
Siongei kama mimi. Wanaume walikuwa wazito wamenibeba, wananishika tu hivi.
Amen.
Maana walikuwa hata wawili wazito wametoshana na hiyo gate, lakini wamenibeba hivyo. But by the authority.
Kwa mamlaka,
Child of God, you have the authority.
uko na yale mamlaka.
Don't always walk like a coward.
Usitembee na ule uoga sana.
Pastor Lai, The other day alisema kwamba ukiambiwa ukiendelea hivyo na kufuta, unafaa useme in fact I'm waiting for that. No problem. Lakini akasema watu wameabudu kazi, wakaabudu mabosi, wakaabudu wanadamu, mpaka kila wakati wakiitwa wanatetemeka hivi. Yaani hawajuangi wako na Mungu. They don't know that there is a God that called them. They don't know there is something inside of them. They don't know that they are altars. They can command things to happen. They can build altars and they can build houses. They can build businesses. They don't know they can create money. They don't know they can make people become things.
Oh yes. Amen. Amen.
Saa yote unatumikishwa, yaani unatumikishwa, unaona hii ni mateso. May you be delivered in the mighty name of Jesus.
Kombolewa kwa jina la Yesu.
Laini alisema kama kuna kazi inalipanga, kazi inalipa vizuri bila kunegotiate mshahara, ni hii kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Unahitaji kusolve problem ya mtu kupitia maombi. Aki akwambie mimi nataka tu shirika na wewe, usiende mahali. Na sababu hajui atafanya nini, anakupatia kazi yakako ili ukaange tu kwa hiyo environment. Maana ameona kukuja kwako kwake umekuwa wa baraka na wa msaada.
Amen. Amen.
Sasa najua unaendesha gari. But do you know leo hii kuna watu bado mshahara ya ndere unapata anaomba 100. 100. Lakini wala madereva tu ni 50, ni 20, ni 20. Lakini kuna mtu unaweza pata ni dereva anakula zaidi ya hata 100. Maana si udereva peke yake imempeleka pale. Kuna kitu amebeba ambacho kinaongeanga. Hicho kitu ndicho kijani, hicho kitu ndicho kimemfanya kuwa pale, sio kazi anayoifanya. You need to carry something in your heart that will make men feel attracted to you, that men will always want to be next to you.
Beba kitu ambacho kitavutia watu kwako.
May the Lord give you that thing today.
Wacha Bwana akupe hicho kitu leo.
May the Lord give you that thing today.
Wacha Mungu akupe hicho kitu leo.
And the only way to enter to that place, it is to enter into a place of prayer at all times.
Mahali tu pa na ni mahali tu pa kuingia, mahali pa maombi kila wakati.
So an altar that prays and watches,
Kwa hivyo ile madhabahu ambayo inaomba na ikikesha inaachilia moto.
it releases fire. Huyo mhubiri tu, huyo mhubiri ambaye alitulea hiyo design, nampendanga sana.
Amen. Amen.
Anatuambia siku moja akaenda kwa muhindi, hawana keyboard kanisani. We, what you need, not money. In way, what you need, not money.
Hauhitaji pesa.
You think you need money? No!
Unadhani unahitaji pesa? La hasha.
There is a level you need to go.
Kuna kiwango unapaswa ufike.
There is a certain line you need to cross.
Kuna laini fulani unapaswa ufike,
And then doors will begin to open.
na malango itaanza kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. There are some realms you must break. And the moment you break them, you become an entity and a controller in that dispensation.
Kuna kiwango unapaswa uvunje na unakuwa mtu wa kudhibiti mambo katika hayo maeneo. Amen.
Man of God akaenda akapata kamama kamuhindi. Mama, hii keyboard ni pesa ngapi? Akamwambia hii keyboard ni pesa fulani. Naye pastor hata ameomba, tumbo imeingia hivi. Huyo mzee alikuwa anaomba mpaka unamwona anatembea hivi. Kabisa, mpaka hata mimi nilikuwa sikuwa napenda kuwa mkonde, lakini nasema hata kama hii keyboard hapa. Lakini nafika mahali pia unapenda, maana vile huyo mtu anatumiwa na Mungu unasikia wivu. Kuanzia leo anza kusikia wivu na uingie maombi, utafute Mungu, wache kuotesha watu vidole na kusema oh, huyo ndiye ameitwa. Even you have been called into salvation, and this salvation came by the word of God. And the Bible says that miracles, signs, wonders will follow the word of God.
Miujiza, ishara na maajabu yatafuata wana wa Mungu. Amen.
Huyo mama alimuuliza ni ya kucheza kwa wapi? Akamwambia kanisani. Akamuuliza, hii makanisa yetu. Oh, man of God akasikia ile hasira na ghadhabu ya roho. Akauliza makanisa za nini mama? Mama akamwambia, hizo makanisa kama mimi nimengojeka. Na hivyo ndio mnaongeaga hapa. Nimeteseka, kuanzia leo utoke kwa mateso. Uanze kuimba nyimbo za kitofauti.
Oh yes.
You will not sing songs of defeat.
Oh yes. Hautaimba nyimbo za kushindwa. Amen.
Nimeteseka, nimekuwa na sukari na nimekuwa na arthritis. Man of God Hapo ndipo alikuwa anangongea.
Oh yes.
Nilipenda hiyo imani.
Amen.
Hapo ndipo alikuwa anangongea, akamuuliza, mama, unaamini? Do you believe that Jesus can heal you?
Je, unaamini mama Yesu anaweza akakuponya?
Mama akamwambia, that Jesus I hear people preaching,
Nasikia watu wakihubiri huyo Yesu, huyo Yesu.
if he can heal me it's okay, but I have never met anyone to pray for me.
Ikiwa anaweza akaniponya ni sawa. Mimi sijawahi kutana na yeyote akaniombea.
This man of God loved that.
Mtumishi wa Mungu akapenda hiyo sana.
Kapata chance
Akapata ile nafasi.
ya kuexercise nguvu.
Oh yes.
Kuanzia leo naomba mpagawe, yaani na kutamani kuexercise nguvu za Mungu ndani yenu.
Oh yes, amen.
Au tatamani kuunganika na watu, mpanue midomo, muongeongee matope.
Amen.
Yaani utatamani mahali utaingia watu waanze kusikia uguzo. Ukinena neno la Mungu wanakusikiza na wanakukodolea macho.
Oh yes.
Because you are not you, it is oracles of God coming through your spirit.
Kwa sababu sio wewe, ni nguvu za Mungu zinakuja kupitia roho yako.
Unajua mama anafanya mlango na mzee ako karibu kukuja lunch. Si unajua Wahindi wanakulanga nyumbani. Hawakulangi. Umewahi kuona Mhindi anakula huku kwenu? Wahindi wanaendanga kukula nyumbani. Saa hii ni kitu saa 6. Mama akamwambia kuja tu niombee basi. Mzee alikuwa anataka nini? Keyboard. Mzee alikuwa anataka nini?
Keyboard.
Yesu alikuwa anaongea kuhusu story gani? Na ule mwanamke Msamaria tulisoma asubuhi, maji. Lakini story iliisha aje tofauti. Hapa anataka nini? Kila wakati ukiitwa mahali wachanga kuona tu ni job imekupeleka pale. Saa yote ombanga Mungu na mwambia Mungu, nikienda pale makusudi yako yakatimie. Hata kama naenda kazi, nikienda pale makusudi yako yakatimie. Let your purpose and let your will be done.
Yes.
Whenever I enter in that company, let there be change in the mighty name of Jesus.
Omba kila wakati mapenzi ya Mungu yakatimie. Amen.
Mama akamuuliza, unajua mama anaona mzee mrefu. Na mama Wahindi wengi ni wafupi kama mimi. So akamwambia nimeteseka sana. Akamwambia usijali, Yesu amekuja. Aha. Yaani madhabahu yenyewe, Yesu amekuja.
Amen.
You carry Jesus.
Umebeba Yesu.
Greater is he that is in you.
Ni mkuu aliye ndani yako.
Akamwambia mama, Jesus is here with us now and he is going to heal you.
Akamwambia Yesu ako hapa na sisi.
The man of God, the man of God, yani ana furaha, yani tayari hiyo ndio inaitangwa the faith.
Na anaenda kukuponya.
In fact, a level that goes beyond faith, and this is knowledge and faithfulness to God.
Uzaidi ya imani ni ile kuwa na uaminifu na maarifa kwa Mungu.
The man of God akajua hii keyboard nimeiwahi na hii nimeenda nayo na sijaibia mtu, lakini hii ni kuondoka, inaondoka.
Oh yes.
Maana niliitamani, lakini naipokea kwa njia nyingine indirect. Yani wokovu uliobeba ni zaidi ya pesa.
Amen. Oh yes.
Wokovu uliobeba ni zaidi ya manyumba. You carry something so precious.
Yes. Umebeba kitu ya dhamana sana.
Mama, okay. You can pray for me, man of God. Kota pakatokosoko pata. Mama akachanganyikiwa. Hiyo kuchanganyikiwa ndio inatoanga mapepo. Wacha vile unataka kuendea Mungu na ustadi mwingi na ustaarabu mwingi. Unaanza kusema nitaongea kitu sielewi namna gani. Uhitaji kukielewa, maana hata Mungu mwenyewe huwezi ukamuelewa. Unahitaji kujiachilia na umwambie nijaze vile utanijaza.
Oh yes.
I want to speak whatever that will come. I need your Holy Ghost. Mwingi akatetemeka, maana hii kumbe inasaidianga pia, maana elewi akiwa katika ile hali ya kutafsiri Kihindi, Kizungu, hiyo si Kizungu, Kiswahili hapana, Kimeru, Kikamba, sio Kikisi, hiyo ni nini? Chini chini, in the mighty name of Jesus,
Amen. Jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Madhabahu ikifanya kazi, watu wakaanjua wakaingia.
Oh yes. Amen.
Madhabahu ikifanya kazi ndani ya mtumishi wa Mungu, ule baba mzee akaingia.
Oh yes. Chini.
Mke wake wapi?
Chini.
Na kuna nyeusi imesimama hapa. Mzee alituambia, aliangalia hivi. Akasema, Wahindi wanaongeanga aje? Kuna sisi tunakaa na wao wanaongeanga. Hiyo lugha yao. Hujasikia vile wanaongeanga hiyo lugha yao. Mzee pia naye akarudi. Akasimama na ajiangalilie. Then the man of God akatuambia, kwanza alishtuka, akajua huyo ni mwili. Mwili lazima ushtuke.
Amen.
Lakini roho akamwambia endelea. The man of God, come out in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Come out, you devil, lose the woman in Jesus' mighty name.
Amen.
Kuamsha mama ya watu na mzee amesimama hapa. Nikainua pole pole. Naangalia mzee akasimama. Mama sasa ametokwa na machozi na makamasi. Mzee akatuambia, nilipoona hizo signs nikajua mama yetu amefunguliwa, mapepo yameondoka.
Amen.
The name of Jesus. The man of God asked the woman with all the courage. You carry courage.
Akamuuliza na ule ujasiri na ujasiri wote. Umebeba ujasiri.
Unapigiwa simu ya rent unatetemeka. Umesahau tumeambiwa kwamba tutalala manyumba sio zetu.
Oh yes.
Lakini sijakwambia hivyo, sijakupatia leseni ya kutolipa nyumba za watu. Maana utatandikwa na hiyo ukora. Lazima uelewe vile maandiko inamaanisha inaposema hivyo. Pigiwa simu tu mwambie hello, yes. Oh, yeah. Yeah. Ati unafunga? It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. It's okay. Usijali. Nipatie tu muda kidogo. Mimi nafunga. Nakwambia nipe muda. Na usipembeleze tena zaidi. Hii kupembelezana ndio inafanyanga mtu anakukwamia na anakukalia kama kitu kingine. Mama akaulizwa, how do you feel now, mama? The woman said, I feel like a baby.
Muuliza unajihisi vipi?
I can dance, I can jump, I can do anything.
Oh, akasema najihisi kama mtoto mchanga.
The Asian man comes closer.
Yule Mhindi
What were you doing to my wife?
akamuuliza ulikuwa unafanya nini kwa bibi yangu?
He said, ask her.
Akamwambia muulize.
Saa ingine mumejieleza sana. Siwaamini Mungu matendo yako ya kutetee wewe.
Amen.
Hii kujitetea saa ingine iko na ujinga sana. Unajitetea watu ndio kwanza wanakuwekelea makosa vile wanataka. You don't need to prove yourself. You don't need to explain yourself to people.
Hauhitaji uanze kujielezea sana kwa watu.
Jesus never explained so much.
Yeye hakujieleza sana Yesu Kristo.
He reached to a point he just asked them, by the way, what do people say about me? Because
Aliwauliza watu wanasema nini kunihusu.
I don't explain myself.
Mimi huwa sijielezei.
I don't need to prove myself.
Hata sihitaji nidhihirishe kwa watu, jithibitishe kwa watu.
But the works.
Lakini matendo.
Ay, masaa iliisha kitambo na hakuna mtu ananiambia imeisha. Je, tumalizie pale.
Amen.
Mama aliposema I'm healed,
Mama akasema amepona.
the husband said,
Bwana mumewe akasema
speak the truth.
nena ukweli.
The woman said, I am healed.
Akasema nimepona.
When you prayed for me, I have seen some light come from heaven and I've had something leave me.
Akasema aliona mwanga kutoka mbinguni na kitu kikamwachilia.
Amen.
Amen.
The Mzee went closer to the wife.
Mzee akamsongea mama.
These are the people who pray. The wife said, yes, me, I don't know him, but he came.
Akasema mimi simjui lakini alikuja.
What can we give him?
Tumpe nini? Amen.
What can we give him?
Amen.
The woman told the husband, you know, he came and he wanted that keyboard.
Akasema alikuja, alikuwa anataka kile kinanda.
The husband said, then go ahead and give him, give him as a thanksgiving.
Akasema mpe kama hicho kinanda kama ibada ya shukrani.
Isaiah 55, the Bible says, come ye that don't have money, come and buy.
Isaia anasema kwamba njooni nyinyi msiyekuwa na fedha, njooni mkanunue.
Meaning it is only in the kingdom of God where we can get things that are so expensive without money.
Ni katika ufalme tu wa Mungu tunaweza pata vitu vya dhamana bila pesa.
Because what you carry is very expensive.
Kwa sababu kila ambacho umebeba kiko na gharama kubwa zaidi.
Hivyo ndivyo tulipata our keyboard CTK Casio 650.
Amen.
It is me who was playing that keyboard.
Ni yeye alikuwa anacheza hicho kinanda.
Na ni mimi nilikuja kuichoma tukiwa na wandugu wengine.
Amen.
Amen. Tulikuja tukaichoma siku moja, na nilipokumbuka vile ilipatikana nikamlilia Mungu sana. Lakini sisi tulichoma, ilichoma na moto ya betri.
Amen.
Wapendwa, Mungu anaweza wapatia mnavyovihitaji.
Amen.
Wacheni kujihuzunikia.
Amen.
The problem is not your neighbor.
Oh, shida sio jirani.
The problem is not you.
Tatizo pia sio wewe.
The problem is your altar.
Tatizo ni madhabahu yako.
Awaken the inner man.
Uamsha ule mtu wa ndani.
Awaken that man of the spirit.
Amsha yule mtu wa roho.
So, an altar of prayer and watching.
Madhabahu ya maombi Kuomba.
Become an altar of prayer and watching.
Fanyika kuwa madhabahu ya maombi na kukesha.
Become an altar of prayer and watching.
Fanyika kuwa madhabahu ya maombi na kukesha.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Because of time, let us arise on our feet.
Kwa sababu ya muda, wacha tukasimame kwa miguu yetu.
Amen.
Tusimame.
May the Lord visit you.
Wacha Bwana akutembelee.
I want to urge all of us today
Ningependa kuwasihi kila mmoja wetu
that you may look beyond.
tutazame zaidi.
Look beyond dedication of this altar.
Tazama zaidi ya kuweka wakfu haya madhabahu,
Look beyond building altars for prayer.
zaidi ya ile kujenga madhabahu ya maombi.
But you need now to understand
Lakini unahitaji uelewe
that the altar must also watch.
ya kwamba haya madhabahu pia inapaswa ikeshe.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
When you look it up in the book of Thessalonians chapter 5 verse 6,
Katika Wathesalonike 5:6,
let us just read those scriptures and we will just wind up while standing, just while standing, while standing, while standing.
wacha tuisome tukisimama.
Just read that scripture. Nataka tusome hiyo andiko. Hata mtu hapa anaweza nisomea Mathayo 24 mstari wa 6. And may your lives never remain the same. Maisha yenu wapendwa hayatabaki vile katika jina la Yesu.
Amen.
You can read if you have it in Swahili.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 5 mstari ni wa 6. Nasema, basi tusilale usingizi kama wengine,
Tusilale usingizi. Mimi nimekuja nikwambie usilale usingizi. Yes, kama wengine.
bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Mbali tukeshe na kuwa na kiasi.
Amen.
24 verse 6. Matthew 24, sorry, Matthew 24 verse 40, 47, I think 47. 24 verse 47. Right? 40, 41. Go back to 41. Just up or juu kidogo. It's a passage that I read just the other day. 41. Wow. Two women shall be doing what? Grinding at where? At the mill. The one shall be taken and the other shall be left. Now, this is during the rapture, right? Now, listen to this. The scripture that you have just read in 1 Thessalonians 5:6 inasema msilale usingizi kama wale wengine vile walilala.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu wawili wanafanya kazi pamoja, lakini kuna mmoja ako na akili nzuri ya kumngojea Bwana na kukesha. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
One of them will be left. Now listen, even in the moments of seeking after God, not everybody that is called after GCC will love prayer.
Mmoja wao ataachwa. Hata wakati wa kumtafuta Mungu. Sio kila mtu ambaye atakuja GCC atapenda maombi.
Your husband may choose not to pray.
Mume wako anaweza akaamua asiombe.
Your wife may choose not to pray.
Mkeo pia anaweza akaamua asiombe.
But don't sleep like them.
Lakini wewe usilale kama wao.
Get awakened today.
Hebu upate ule uamsho leo.
Choose to be awake for God.
Amua kuamuka kwa ajili ya Mungu.
Choose to become an altar,
Amua kufanyika kuwa madhabahu.
a moving altar, an altar of prayer and watching.
Madhabahu inayotembea. Madhabahu ya maombi na kukesha.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Oh yes.
I wanna pray.
Nataka kuomba.
You are there, unasema Pastor, naamini Bwana, nipate hiyo neema ya maombi, nipate neema ya kupenda Mungu.
Oh yes. Amen.
Kuokoka, unaweza ukajiita mwokovu, lakini ushapotokwa, ponyokwa na hii kitu, ishaondoka.
Amen.
Ule moyo wa kupenda Mungu unasikia ni kama hiyo kitu haiko.
Oh yes.
May the Lord restore you now.
Oh yes.
I say may the Lord restore you now.
Amen.
May the Lord restore you now.
Bwana kurejeshe sasa.
May the Lord restore the spirit of prayer.
Bwana rejeshe roho ya maombi.
Usijihusishe na mambo ambayo yatakukwaza mpendwa, ama mambo ambayo yatakususha.
Oh yes. Oh yes.
Usijihusishe na kuingiana na vikundi ambavyo vitakutoa kwa Mungu.
Oh yes.
Uanzane na wao, utapata kwamba down the line, if you are not careful, you can lose salvation.
Ikiwa utamakinika, hata wokovu utaupoteza.
Maandiko imesema kwamba tusilale kama wale wengine.
Amen.
Lift up your hands. Father, in the name of Jesus, thank you for this wisdom.
Yes, Lord. Oh yes.
Thank you, Lord, for the wisdom of prayer.
Yes, Lord.
Wisdom in prayer now.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Thank you, King of Glory.
Yes, Lord.
Because each one of these brethren, now they are able to understand the responsibility of watching.
Oh yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes.
It is through this watching that fire will begin to flow out of their tongues.
Yes, Lord. Oh, in the name of Jesus.
I decree and declare word power in their tongues.
The name of Jesus.
As they pray, their prayers will avail much.
Yes.
In the mighty name of Jesus. They will not just pray as mere brothers.
Yes, Lord.
They will not pray as mere sisters.
Yes, Lord.
I release the grace of prayer and the spirit of prayer in them in the mighty name of Jesus Christ.
The name of Jesus. The name of Jesus. Yes, Lord.
Lord God Almighty, we shall not just worship.
Oh, yes. Yes, Lord.
Lord God, we will be spiritually alert.
Oh, yes.
Lord God, and awakened in the mighty name of Jesus Christ. And because now, Lord, of this word, O King of Glory, Father Lord, we will not just beat the air.
Oh, yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Paul spoke to Timothy,
Paulo akanena na Timotheo.
my Father, my God, we will not just beat the air.
Oh, yes, Lord. Oh, yes.
We will not beat the air in our prayers.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Whenever we pray, we will not beat the air.
Oh, yes, Lord. Yes.
Let this be our testimony that every altar that we will build, Lord God, in Jesus' name, let it be a testimony to that sister, to that brother, that whenever they lift up their hands and pray, they will not be beating the air.
The name of Jesus. Yes, Lord. Oh, yes. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Oh, yes. Yes, Lord.
They will not be beating the air.
Yes.
Whatever they will ask of you, Father God, it will be availed for them.
Oh, yes, Lord. The name of Jesus.
Lord, I decree and declare each one of these people to become moving altars in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes. The name of Jesus. Yes, Lord.
Let environments begin to change, even where they stay, in their houses.
Oh, yes. The name of Jesus. The name of Jesus.
I decree and declare change.
Yes, Lord.
Simama ukawatumie watu hao wanapokutafuta, wabebe nguvu, ukawape nguvu, vipawa vikachipuke, vipawa, nasema vipawa, vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu, watakapojihusisha na maombi,
Kwa jina la Yesu. Oh, yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh, yes. Yes, Lord. The name of Jesus. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Oh, yes.